Mtazamaji, karibu tena kwenye YouTube channel. Natumai unajua fika kuwa pale Uganda wako na uchaguzi leo hii. Wanaendelea kupiga kura kuchagua the president. Na kuomba unipe muda wako kidogo, unisikize, uweze kusikiza hii video hadi mwisho, nikuelezee mbona inasemekana kuwa Museveni ameuchukua mkondo wa Samia Suluhu Hassan. Ameyafuata yale yale ambayo Samia Suluhu Hassan aliyafanya. Tangia jana pale Uganda waliweza kuwa hivyo bila mtandao. Mitandao yote ilizimwa hadi leo hii. Na kuna mikoa fulani fulani ambapo kuna fununu kuwa huenda wakakosa mtandao wiki mzima. Mbona wazime mitandao? Wanajua fika kile ambacho wanakifanya. Na hii amri ni amri ya Museveni. Sijui kama unamjua Museveni. Unajua Museveni na Samia Suluhu Hassan hivi au ni watu ambao wako na ushirikiano mkubwa sana. Ni watu ambao wanafanya mambo yao wakiwa kwa upamoja. Leo hii inasemekana kuwa Samia Suluhu Hassan aliweza kutuma wanajeshi wake pale Uganda. Na mjue hili tulilisikia wakati Tanzania walikuwa wanafanya uchaguzi. Tulisikia kuwa wanajeshi wameweza kutolewa Uganda na kuingia pale Tanzania. Baada ya kusikia hilo, ndio tuliweza kuona mauaji pale Tanzania. Wakashirikiana, wakaanza kuwaua Watanzania ambao walikuwa wanaandamana kutafuta haki yao. Leo hii Uganda inaendelea na uchaguzi ambapo ni ngumu sana kusipata habari ambazo zinaendelea pale Uganda. Ila tu nikwambie, nitajaribu kadiri niwezavyo niweze kukuletea habari zote hapa hapa kwenye YouTube channel. Na ndio maana nikuombe tu jambo moja. Kama huja subscribe, fanya hivyo usije ukasahau. Angalia hapo chini kwenye jina subscribe, onyesha hapo subscribe, ndiposa uweze kupata habari. Maana kuna fununu kuwa huenda kukatokea maandamano makali sana pale Uganda. Kuna fununu kuwa huenda kukawa na vita kali sana kushinda hata zile ambazo zilikuwa Tanzania. Huenda kukawa na mauaji makubwa sana pale Uganda ambayo yatashinda yale ya Tanzania. Sababu ni gani? Mbona watu wanaeleza hivyo? Museveni anakitaka kiti cha urais na anasema kuwa yeye ndiye atakuwa rais, achaguliwe asichaguliwe. Na ndio maana nataka mrelate, nataka muweke pamoja hao watu wawili. Maana sasa hivi Samia Suluhu Hassan anaiongoza Tanzania na hakuchaguliwa. Alijichagua mwenyewe, akajiweka mamlakani na anaendelea kuongoza. Hicho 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 ndicho ambacho Museveni anataka kukifanya pale Uganda. Kufika leo hii, ukijaribu kuuliza wa Uganda, wa Uganda wanasema kuwa hawamtaki Museveni Na si leo ama jana ama juzi wameanza kumkataa Museveni. Museveni amekuwa akijiweka kwenye uongozi kila siku, kila uchaguzi. Wa Uganda wanaenda wanapiga kura vizuri, wanamchagua kiongozi wao. Museveni anafanya wizi, anafanya ujanja, anafanya ukora na anakuwa mshindi. Ila tu mara hii wa Uganda wameamua. Wamesema kuwa endapo watasikia kuwa Museveni ametangazwa kama mshindi, watatokea katika maandamano. Sababu ni gani? Wao wenyewe wameweza kuungana na wakaambiana kuwa tuende, tusije tukakosa kuenda kupiga kura. Tuende tukasipige, tuhakikishe kuwa hatujampigia huyu Museveni. Tukangoja, tukasikia kama bado atatangazwa kuwa mshindi. Na hapo hapo tukisikia kuwa ametangazwa kuwa mshindi, hapo ndipo tutatokea tutafute haki yetu. Unajua wa Uganda pia hii haki wameililia miaka mingi sana. Wamekuwa na uongozi wa dikteta. Museveni ni dikteta mwingine ambaye anasema jambo na anataka lifanyike vile amesema, ambaye hataki kusikia lolote kutoka kwa wananchi, ambaye hataki kusikia kilio cha Wauganda. Yeye anaona hako sawa na ile amri ambayo anatoa anaona iko sawa. Na ndio maana leo hii tunawaona Wauganda wakiwa na hasira, wakiwa na uchungu, wakiwa wanasikia vibaya sana, wakiwa hawataki kumsikia Museveni mahali popote pale. Lakini kuna fununu kuwa wamepanga kuiba kura. Acha nikuipisie na nikuambie, washapanga, washaeka mikakati ya kuiba kura. Museveni ashaeka watu wake kila mahali, kila kona. Maana hata muda wa kampeni Museveni aliweza kuonekana kuwa hana umaarufu wowote ule, hakuwa na watu. Hata kwenye kampeni mlikuwa mnamuona na watu ambao hata si wengi, wachache mno. Ila mgombea mwenza Bobi Wine, kila mahali alipokuwa anaenda mlikuwa mnaona vile umati wa watu unafurika. Na ndio maana hadi leo hii Museveni ako na uoga, anaona kuwa huu uongozi utamtoka, na ndio maana amehakikisha kuwa ameweka mikakati na ametafuta mbinu za kuiba kura. Ila hatujui kama raundi atapenya. Amekuwa akipenya mara mingi sana. Hatujui mara hii kama atatoboa, maana wa Uganda wao pia wako macho na wameamua kuwa endapo wataziiba tutapatana. Anyway, tunavyoendelea kuangazia vile kura zinaendelea kupigwa pale Uganda, nikuombe jambo moja. Hebu subscribe kwenye YouTube channel. Matokeo yote nitayaleta hapa na chochote kila ambacho kitatendeka nitakileta hapa hapa kwenye YouTube